Online TV.
Trendi mnayokwenda nayo sasa hivi ni kuua walipa kodi. Mnaua wafanya biashara. Mnatumia nguvu zaidi kuliko akili na maarifa kupata kodi. Sasa wale mnaowakamua, mkenda mkachukua vifaa vyao vya kazi, mkenda mkafungia akaunti zao, mkachukua pesa kwa nguvu kwenye akaunti, kisa sheria inakuruhusu ufanye hivyo. Akitoka hapo anakwenda kufunga biashara.
Mbunge wa Mtama CCM Nape Nnauye amesema Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan ni mwanasiasa mzuri. Akizungumza katika mahojiano maalum na Mwananchi Digital jijini Dodoma, Nape amesema Samia ataendelea kuwafariji wa Tanzania wakati wa msiba, lakini pia kufanya mambo ambayo yatakuwa mema kwa nchi. Mama Samia ni mwanasiasa mzuri tofauti na mtangulizi wake ambaye aliwahi kunukuliwa akisema, jamani, mimi sio mwanasiasa. Mwanasiasa mzuri ni yule ambaye anajua kufanya uamuzi sahihi, mahala sahihi, wakati sahihi na kwa mtu sahihi. Hii ndiyo tafsiri ya mwanasiasa mzuri. Mtu anaweza kufanya uamuzi wa namna hii ni mwanasiasa mzuri. Mama Samia ana huo uwezo, hata maamuzi anayofanya ukiangalia anapiga hesabu sana za kisiasa. Ndio maana kila akifanya watu wanasema ametu surprise, kwa sababu ndiyo jambo ambalo hatukulizoea, anasema Nape. Nape mbunge huyo amesema mwanasiasa yote mjanja akiangalia anachofanya Rais Samia lazima aseme amepiga hesabu nzuri. Wakati huo huo, Nape amesema Samia ameanza kufanya vizuri kutoa maagizo yanayoliondoa taifa kwenye kutumia mabavu na kujieleza kwenye kutumia akili katika ukusanyaji kodi bila kuathiri walipa kodi. Mbali na hivyo, Nape amesema pia Rais Samia ameonyesha nia ya kuliongoza taifa kwa kuwatendea haki wa Tanzania, hasa anapoitaka taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU kuzingatia na ikiwezekana kuzifuta kesi zisizo na msingi wala uhalali ili kuleta haki. Nape amesema hayo nyumbani kwake jijini Dodoma kuhusiana na Rais Samia alivyoweza kuliongoza taifa. Mbunge huyo wa Mtama na waziri wa zamani wa habari, utamaduni, sanaa na michezo alikuwa akizungumzia kauli ya Rais Samia ya kukataa matumizi ya kikosi kazi task force katika kudai kodi na badala yake watumia akili au maarifa zaidi. Sio mara ya kwanza kwa Rais Samia kuonya matumizi ya task force TRA. Februari 2018, wakati huo akiwa makamu wa rais, aliwataka TRA kujenga uhusiano bora na wafanyabiashara ili walipa kodi kuwa huru na uadilifu bila vitisho. Pia alionya tabia ya baadhi ya watumishi wa TRA ambao hujiunga vikundi na kuwatembelea wafanyabiashara wakijiita Special Task Force ambao kazi yake kubwa ni kuwatisha ili walipe kodi. Juzi Rais Samia ambaye amechukua madaraka ya nchi baada ya kifo cha Rais Dr. John Magufuli alimwagiza Waziri wa Fedha na Mipango Mwigulu Nchemba ambaye anasimamia pia TRA aache kutumia mabavu kudai kodi. Trendi inayokwenda nayo sasa hivi ni kuua walipa kodi. Mnatumia nguvu zaidi kuliko akili na maarifa. Mnawakamua, mnaenda mnachukua pesa kwa nguvu, mnazuia akaunti zao, alisema Samia. Hata hivyo, Nape ambaye aliwahi kulalamikia matumizi ya task force bungeni, akizungumza na gazeti la Mwananchi amesema ukusanyaji kodi ni matokeo ya utendaji mzuri wa uchumi. Amesema kama uchumi unafanya vizuri, hata ulipaji kodi utakuwa vizuri. Watu watalipa kodi na mtakusanya sana, lakini kama uchumi unafanya vibaya, mnaweza mkajikuta mnabinyana sana, kwa sababu watu watafunga biashara, na wakiwa wamefunga biashara makusanyo hamwezi kuyapata. Kwa hiyo Mama Samia amezungumzia hili jambo kwa ueledi mkubwa. Hata ukisikiliza sauti yake ilikuwa inamaanisha kwamba tutumia akili badala ya kutumia nguvu katika ukusanyaji wa kodi, anasema Nape. Ni vizuri kumsaidia huyu mlipa kodi atulipe kodi, lakini aendelee kuzalisha ili na kesho alipe kodi. Huo ndio msingi mkubwa. Mama Samia amesema vizuri sana kwamba kuna wafanyabiashara wamefunga biashara. Nadhani angepewa taarifa za kutosha hapa nchini na wamekwenda kufanya biashara nchi nyingine na wanafanya vizuri kuliko waliko. Hapa tuliwaona ni wezi wasio wazalendo, lakini wako kule wanazalisha na kule wanakozalisha wanalipa kodi. Maana yake wanalipa kodi Kwenye nchi nyingine na hawalipi kodi kwetu, anasema Nape. Nape amesema kauli ya Rais Samia itafanya uchumi upumue na kuwafanya wafanyabiashara wajisikie fahari. Kulipa kodi lazima iwe ni fahari. Usilipe kodi huku unalia, anasema Nape. Pia akizungumzia wigo wa kuongezeka walipa kodi kwamba kwa takwimu alizonazo watu wanatakiwa kulipa kodi ni takriban milioni 14, lakini wanaolipa kodi kwa sasa ni milioni 2.5 hadi milioni 3. Maana yake kodi ya watu milioni 14 inabebwa na watu milioni 3, utatoa mzigo ulivyo mkubwa, anasema Nape. Nape alizungumzia kauli ya Rais Samia ya kuwataka TAKUKURU kuzifuta kesi ambazo hazina msingi wala uhalali, kwamba kumekuwa na tabia ya kukamatwa na kukaa muda mrefu jela, lakini baadaye wanajikuta kuachiwa huru kwa kuwa hawana makosa. Kulianza kujengeka trendi na hili limejitokeza muda mrefu kidogo, na kudhani kuwa tukiwa na kesi nyingi ndiyo mafanikio, lakini mafanikio ya kuzuia uhalifu wote ni elimu na ushawishi mnaotoa kwa watu. Idadi ya adhabu mnazozitoa actually kwa kweli zinaonyesha upungufu katika namna mnavyotekeleza shughuli zenu, kwa sababu kama mnatoa adhabu kwa watu ili waache vitendo vya rushwa na bado vitendo vinaongezeka, na ndio maana kesi zinaongezeka, maana yake ni kwamba hilo jambo lilikuwa halifanyiki vizuri sana. Mama Samia amekwenda kurekebisha, kuboresha tu kuwa hebu tujisikie kwenye idadi ya tusijikite kwenye idadi ya kesi, hebu tujikite kwenye kesi ambazo ni za msingi, ukienda nazo zinaenda kutupa matokeo. Lakini jambo kubwa, kumekuwa na malalamiko ya watu kupewa kesi nyingi, wakati mwingine hata ukisikiliza unaona unashinda, yaani mtu anakamatwa, anawekwa ndani, anakaa muda mrefu ndani, alafu mwisho wa siku anaachiliwa kuwa ameshinda, yaani hana hatia. Unajua hata haki zake mnakuwa mmezipoteza. Maana iko haja ya kufikiria namna ya kubadilisha baadhi ya sheria, tuongeze wigo wa dhamana, mtu aadhibiwe baada ya kuwa ameshapitia kwenye mchakato wa kimahakama na amekutwa na makosa. Amesema kwa mfumo wa sasa ulivyo, kuna watu wanaadhibiwa hata kabla ya mahakama haijawahukumu kwa kesi pengine kuisiwa. Unaambiwa kuna kesi lakini umeshakaa miaka, umeshasota, umeshaumia. Kwa hiyo nadhani wito wa Mama Samia katika masuala ya kesi ni kuzingatia haki, anasema Nape. Bwana, nini maoni yako kuhusiana na hili la Nape Nnauye? Niambie hapo kwenye sehemu ya kutoa maoni. Usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha kucomment.
Kwenye mapato na matumizi, waziri wa fedha umepewa kigezo hapa cha trilioni 2 kwa mwezi. Tunataka trilioni 2 kwa mwezi, muende mkatanuo wigo wa kodi. Lakini pia mtengeneze walipa kodi wengi zaidi. Trendi mnayokwenda nayo sasa hivi ni kuua walipa kodi. Mnaua wafanya biashara. Mnatumia nguvu zaidi kuliko akili na maarifa kupata kodi. Sasa wale mnaowakamua, mkenda mkachukua vifaa vyao vya kazi, mkenda mkafungia akaunti zao, mkachukua pesa kwa nguvu kwenye akaunti, kisa sheria inakuruhusu ufanye hivyo. Akitoka hapo anakwenda kufunga biashara, anahamia nchi ya pili. Mnapunguza walipa kodi. Naomba sana nendeni katengenezeni, mkatanue wigo wa walipa kodi. Yale mengine ambayo yanapunguzia watu ari ya kulipa kodi, naomba ukayasimamie. Baada ya kusema hayo, niwatakie Pasaka njema. Tunamaliza Pasaka lini? Jumatatu, si ndio? Easter Monday, si ndio? Pengine Jumanne tutakuja kuapishana hapa na wengine. Niwatakie kila laheri na Pasaka njema. Asanteni sana.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.